Ni mkawe mfano mwema kwenye jamii yetu ya Mbarali. Ndugu wahitimu, wilaya yetu ya Mbarali ina changamoto mbalimbali. Tuna changamoto ya wakulima na wafugaji, tuna changamoto ya kuingiza mifugo kwenye maeneo yaliyokatazwa, lakini pia tuna changamoto ya kulima kwenye maeneo yaliyokatazwa. Kwa hiyo ni matarajio ya wilaya ya Mbarali kwamba vijana mnaomaliza mafunzo yenu leo mtaenda kuisaidia serikali zetu kwenye ngazi mbalimbali kuhakikisha kwamba changamoto hii inakwisha kabisa kwenye maeneo yetu. Kwa nipende kutoa rai kwenu wahitimu, nendeni mkawasaidie wananchi wa maeneo yetu waendelee kufuata sheria, lakini mwasaidie serikali za vitongoji na vijiji katika kudumisha ulinzi shirikishi kwenye maeneo yetu ili tudhibiti matukio ya uhalifu kwenye maeneo yetu kwa wakati, na pale atakapokuwa yanawashinda mtoe taarifa mapema ili muweze kupata msaada kwenye ngazi ya wilaya. Ndugu wahitimu, kwenye risala yenu mmezungumza kwamba muendelee kupatiwa fursa mbalimbali za ajira. Sasa hapa napenda tumpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutengeneza mazingira mazuri yanayowezesha vijana kupata ajira. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewezesha wilaya zote Tanzania kupata chuo cha VETA. Tumpigie makofi mengi sana. Na hapa Mbarali chuo chetu cha VETA kwa mara ya kwanza imeweza kutoa wanafunzi wamehitimu, wana ujuzi mbalimbali, wanaajirika kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo rai yangu kwenu, baada ya kumaliza mafunzo haya, twendeni tukachukue mafunzo yatakayotuongezea ujuzi kwenye chuo chetu cha VETA ili tuweze kupata ajira mbalimbali ambazo Rais ameendelea kuweka mazingira mazuri. Lakini pia Rais ameweka mipango mzuri na amefungua nchi yetu kiuchumi, kiutalii. Makampuni mengi yako kwenye maeneo yetu na tumeshatoa maelekezo mahususi kabisa, watakapokuwa wanahitaji vijana kwa ajili ya ulinzi kwenye maeneo yao, basi vijana wa Jeshi la Akiba wapewe kipaumbele.
Yao tarehe 14 Novemba 24. Na mafunzo haya yamefanyika hapa katika kijiji cha Imalilo Songwe, kata ya Imalilo Songwe, inayojumuisha vijiji vitano ambavyo ni kijiji cha Imalilo Songwe, kijiji cha Urunda, kijiji cha Walumba, kijiji cha Ibumila na kijiji cha Mwanawala. Idadi ya wanafunzi waliohudhuria na kumaliza leo ni 211, ikiwa ni Mei ni 188 na K 23, lakini wanafunzi walioanza mafunzo ni 320. Wengine kwa sababu mbalimbali wameishia njiani, wengine kwa kuajiriwa JKT kama walivyotoa sifa hapa kwamba kuna watu walikuja kuchukuliwa hapa, lakini wengine kwa afya, wengine nidhamu na wengine utoro tu wa kawaida. Masomo yaliyofundishwa katika mafunzo haya afande ni mbinu mbalimbali za kivita, ujanja wa porini, muundo wa jeshi la akiba, silaha ndogo ndogo kwa maana SRA, SMG, RPG na LMG, usomaji wa ramani, uraia, uhandisi wa medani kwa maana uchimbaji mandaki, ujasiriamali na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Masomo haya yalifundishwa na wakufunzi wa JWTZ, lakini yapo masomo yaliyofundishwa na vyombo vya usalama ambayo ni usalama wa raia, walifundishwa na jeshi la polisi, mbinu za kuzuia na kupambana na rushwa, walikuwepo watu wa TAKUKURU, maana na madhara ya uhamiaji haramu, walikuwepo jeshi la uhamiaji, elimu kuhusu zimamoto, walikuwepo jeshi la zimamoto, lakini walifundishwa pia huduma ya kwanza, tunasema na DMO kwa sababu walitoa mkufunzi ambaye ni Mganga wa hiki kituo jirani cha afya. Muda wa mafunzo. Afande mgeni rasmi na kamanda wa jeshi la akiba wilaya, wanafunzi hao wamefundishwa kozi ya awali kwa muda wa wiki 18 kuanzia tarehe 8 Julai 24 hadi leo tarehe 14 Novemba 2024, ambayo leo ndio inafikia kilele chake. Kwa sasa vijana hawa wako tayari kwa majukumu watakaopewa ya kulitumikia taifa kama walivyo hapa.
Sasa tunahitimu jumla ya wanafunzi 211 ambapo wanaume tuko 188, wanawake wako 23. Wanafunzi wengine wameshindwa kumaliza kutokana na changamoto mbalimbali kama vile hali ya afya, umbali mrefu na wengine kukosa utulivu, uvumilivu na uzalendo. Ndugu mgeni rasmi, sisi tunaohitimu leo tunakuhakikishia kuwa tumeiva vizuri na tuko tayari kwa majukumu mbalimbali ya kitaifa. Namba 2, shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa afya njema tangu tumeanza mpaka sasa tunahitimu mafunzo haya. Pia shukrani za pekee zije kwenye ofisi yako kwa kukubali na kuruhusu mafunzo haya yatolewe katika kata hii ya Himelo Songwe.